Aeleza umuhimu wa kujitoa sadaka, ikiwa ni pamoja na sadaka ya fedha pamoja na sadaka ya muda. Tupate taarifa kamili kutoka kwa katibu wa umisheni ambaye ni ndugu Karengi Deogratius. Karibu na utege masikio yako.
Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Yesu asifiwe tena. Haleluya, haleluya. Amen. Kitabu kile cha Matendo sura ya 10 kuanzia mstari ule wa kwanza, maandiko yanasema kwamba palikuwa na mtu mmoja mtauwa mcha Mungu alikuwa anaitwa Kornelio. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanasema ilipofika muda kama ya saa 9 hivi aliona waziwazi Mungu akimtokea. Akaogopa sana. Mungu akamwambia Kornelio, usiogope. Sadaka zako, sorry, alianza sala zako na sadaka zako zimenifikia na zimefanyika ukumbusho. Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Wangapi tumeomba siku 30? Naomba nipungie namna hii. Ninajua kabisa tumeomba siku 30, lakini haitofanyika ukumbusho kwa sababu equation inakuwa haijakamilika. Ili ifanyike ukumbusho, kuna sala na kuna sadaka, ni sawasawa na ukumbusho. Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiondoa ile sadaka, kuna baki empty space. Tunakumbuka zile hesabu za darasa la kwanza. Box moja imeandikwa 10, jumlisha box nyingine imewekwa deshi, sawasawa na box nyingine imeandikwa 20. Ile box pale itabidi uandike 10 ili upate ngapi? 20. Hivyo basi ukiwa una sala peke yake jumlisha deshi ni sawasawa na ukumbusho. Hautopata ukumbusho kwa sababu pale katikati hapajajashwa. Bwana asifiwe sana. Lakini sio hivyo tu.